Nimekisikia Kilingala ni kizuri? Ha? Takuja niwafundisha hata salamu tu. Japokuwa Wakongo wengi wanaelewa Kiswahili. Lakini sio Kongo, unajua Kongo ziko mbili. Sio Kongo zote wanaelewa Kiswahili vizuri. Kuna wengine hawajui vizuri. Asipojua tunapiga lugha, tunaongea lugha yake. Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa naye, yeye anazungumza kwa ufasaha lugha 90, lugha 36. Huyo ndio alinishawishi kuanza kujifunza lugha. Alikuja akaajiriwa mgodini Geita. Wakamchukua pale kuna mgodi. Walipomchukua Geita, baadaye Kahama na wenyewe wakamujia. Wakaanza kunyang'anyana kwa sababu pale hii wanakuwa wanapokea na watalii pia. Kwa hiyo wanatangaza kwamba tunapokea wageni wa lugha hizi. Kumbe anayeelewa hizo lugha ni mmoja tu hapo. Anaongea kwa ufasaha lugha 36 na kuziandika. Kwa hiyo ni kuswitch tu. Gharama za nini?
Kuambatana.
Gharama za kuambatana. Nani anaweza akanitolea mfano? Nini maana ya kuambatana? Kwa nini unajua napenda kuuliza maswali? Napenda kuuliza maswali kusudi mtu asije akasinzia. Ne?
Amen.
Maana unajua unaweza kaulizwa muda wowote.
Kuambatana tunaweza tukasema kwamba kufuatana au kutembea pamoja na.
Kufuatana. Sawa. Ni kufuatana, kutembea pamoja. Aha. Safi kabisa. Nyongeza yake nani anaweza kaongezea maelezo hapo? Kwanza tumpigie makofi aliyejibu. Makofi kabisa mengi. Piga nyingine hapo. Wewe unatakiwa uchangamke hapo, tumekuweka hapo ili uchangamshie ibada. Haya, makofi na vigeregere. Unaona, kuambatana. Nani anaweza kaongeza tena maelezo ya nyongeza? Kila mmoja ataongea. Uzuri mimi ni mwalimu. Efraim.
Kuambatana maana yake kuwa, au kuwa kitu kimoja.
Kuwa kitu kimoja.
Ndio.
Kuwa kitu kimoja ndio.
Yaani kwa sababu hiyo maana ya kuambatana maana yake mnaenda pamoja, maana yake sasa ninyi mnakuwa kitu kimoja. Lengo lenu linaanza kuwa moja.
Mnaenda mkiwa na lengo moja.
Ndiyo.
Mna nia mamoja, mnakuwa na lengo moja.
Ndiyo.
Wewe mama, maelezo ya ziada?
Kukubaliana.
Aha.
Ni kukubaliana kwa jambo fulani.
Okay. Gharama za kuambatana. Mungu anapotaka kumbariki mtu, baraka zenyewe huwa ameziweka kwa watu. Nani ananielewa?
Amen.
Baraka zenyewe huwa ameziweka kwa watu. Kuna watu huwa wanasema hivi, mimi sitaki watu, namtaka tu Mungu aje yeye mwenyewe.
Hapo utakuwa umekosea vibaya mno. Amen. Mungu akitaka kufanya kazi huwa anatumia watu. Mungu akitaka kufanya kazi anatumia watu. Mfano mimi, ili nijue kuombea wagonjwa, nimeokoka sawa. Mungu alinichukua akanipeleka kwa mama mmoja, nikakaa miaka 2. Mara ya kwanza tulikuwa tunahubiri Yesu anaponya, lakini hatumuoni akifanya. Yesu anatenda miujiza, hatuoni muujiza hata mmoja. Sasa ili niweze kufahamu kuombea wagonjwa, nilienda nikaambatanishwa na huduma fulani miaka 2. Amen.
Amen.
Mara ya kwanza nilikuwa nahubiri, naona na maono, lakini nilikuwa siwezi kuombea wagonjwa. Labda wale wa vichomi anajisikia tu tumbo linauma, lakini kusema kabisa kwamba huyu hapa kiziwi, tuweke mkono halafu kiziwi asikie, nilikuwa sijawahi. Na hapo nilikuwa na miaka 4 ya huduma. Sasa nikaenda nikaambatanishwa kwenye huduma ile, na baadaye nikawa hata nikitaka kutoka Mungu anakataa. Mpaka muda ulipofika ndipo Bwana akaniambia sasa waweza kutoka. Na unajua nilitokaje? Nikiwa nimebarikiwa, nikamiminiwa na mafuta. Mambo yalikuwa mengi, yakawa mengi, tulikuwa wengi pale, watu wakakimbia wakaondoka. Baadaye nikaulizwa hivi, wenzio wamekimbia wote, wewe mbona hujakimbia? Nikasema Mungu ndiye aliyeniambia nikae mahali hapa mpaka unibariki. Usiponibariki hapa haondoki mtu. Ulishawahi kuona unajibu namna hiyo? Maanake sitoki mpaka unibariki. Mungu aliniambia hapa natoka na baraka. Sikiliza nikwambie, unapoyaendea mafanikio yako lazima ujue hivi watu unaokutana nao wamebeba nini cha kwako.
Amen.
Ili usije ukamisi lile kusudi la Mungu ambalo Mungu amekuitia. Ni rahisi sana kumisi kusudi ambalo Mungu amekuitia. Kila kitu kuambatana ni kwenda kwa pamoja, kunia mamoja, mkawa na kusudi moja. Lakini gharama, ninapozungumzia gharama, maanake ninazungumzia gharama ambazo wewe utalipa unapoambatana na watu, kwa sababu unapoambatana na watu ni wanadamu. Amen. Mungu ameweka muujiza wako kwao, lakini ni wanadamu. Kama ni wanadamu wana madhaifu. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na madhaifu, na malaika wana madhaifu yao. Unajua kuna malaika wengine hawawezi hata kukusamehe. Ukitenda dhambi anakularua. Maana ana madhaifu, ana hasira huyo. Ni Mungu tu asiyekuwa na madhaifu. Wanadamu wana madhaifu na malaika wana madhaifu. Ukianza kujifunza habari ya malaika, kinafika kipindi utaanza kuelezwa hivi, malaika huyu ana 1, 2, 3, uzuri wake ni huu, ubaya wake ni huu. Mungu ndio hana madhaifu. Viumbe vyote alivyoviumba vina madhaifu ili yeye awe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unapoambatana, kuambatana kuna kuambatana na Mungu na kuambatana na wanadamu, pote utalipa gharama. Amen.
Amen.
Ili uweze kwenda kufikia kule ambako Mungu amekupangia, lazima ukubali kuambatana na Mungu. Sasa kuambatana na Mungu utalipa gharama. Na unapokwenda huko Mungu anaenda kwenda kukutanisha na watu, gharama nyingine utailipa. Gharama za nini? Za kuambatana. Mungu ameweka watu kwenye kila sekta. Ukitaka ufike kule unakotakiwa kufika, gharama za nini? Za kuambatana. Mungu ameweka watu kwenye kila sekta. Ukitaka ufike kule unakotakiwa kufika, lazima ulipe gharama. Muulize jirani yako, unakubali kulipa gharama? Unakubali kulipa gharama? Anasemaje? Kuna kipindi nikawa najifunza ufundi seremala. Kuna watu wanaweza akajifunza ufundi seremala akamaliza miaka hajaelewa. Kwa nini? Kazi ya ufundi seremala ni ngumu, ina changamoto nyingi, maana mteja anayeleta kile kitu cha kutengenezwa huwa hapendi kabisa aone mwanafunzi anafanya ile kazi, anataka amuone yule aliyemletea ndo anafanya kazi. Lakini hata kwenye huduma iko hivyo hivyo. Mtu anayekwenda kwenda kuombewa kwamba anamjua anayeenda kwenda kumwombea huwa hapendi kwenda kuombewa na mtu mwingine. Ukisema kwamba nitakupa huyu hapa atakuombea vizuri sana, hapokei yule mtu, anamtaka yule tu. Kwa hiyo kwenye kuambatana utakataliwa, utalipa gharama ya muda, utalipa gharama ya mali, utalipa gharama ya kuaibishwa na mambo mengi yanayofanana na hayo. Ukiona mtumishi wa Mungu ameinuliwa mahali, Mungu amemuinua kwa ajili ya makusudi mawili, ili watu wainuliwe na wengine waanguke. Amen. Kuna kipindi nikawa na rafiki yangu mmoja, tukawa tunafanya huduma, tunaendesha na vipindi mtandaoni. Baadaye Mungu akaja akaniambia hivi, acha kuendesha naye vipindi. Kwa nini? Unajua nilikatazwa kuendesha naye vipindi. Nikaambiwa hakulipa gharama ya kuambatana na baba yake wa kiroho. Alivyoenda mpaka akaenda akakutana na baba yake wa kiroho, akapewa mtihani mmoja kwamba rudi kwenye nchi yako ulikotoka, kanunue suti ya gharama zaidi kwenye hiyo nchi uniletee, nije nikubariki mwanangu. Akaenda akayachukua yale maneno ya baba yake wa kiroho akayatumia kama fimbo ya kumzungumza, alafu akajipatia baba mwingine. Nikaambiwa huyo amefutwa kwenye ramani ya kinabii, hatakuja kuwa nabii, atakuwa tu bishop, na mpaka mwisho hataifanya ule wito ambao Mungu amemwitia. Nikaambiwa ondoka na kwenye magrupu yake. Kwa hiyo huyu mtu alifeli kwenye gharama ya kuambatana. Hebu angalia sawa, hivi suti na gharama gani? Suti. Sasa kama amekwambia suti, si unaweza ukaenda ukafanya kwa uwezo wako, hata kama sio ya gharama kuliko kwenye zote kwenye hiyo nchi, ukafanya kwa uwezo wako ukaleta. Kuna mtu mmoja anaitwa Elisha, baada ya kuitwa tu akapoteza ng'ombe 12 pale pale. Tena Biblia inasema ni jozi ya ng'ombe 12. Maanake akapoteza kila kitu. Alikuwa ni mkulima, ni mtu mwenye miradi yake. Kapoteza miradi yake, kapoteza na familia. Alikuwa mtu mzima na familia, kapoteza na familia, halafu anayemfuata ni kijana.
Kwa hiyo kuna watu wanafeli kulipa gharama, wanabadilishiwa wito. Luka sura ya 2 mstari wa 34.
Neno la Bwana linasema, Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake,
Amen. Simeoni akawabariki, alafu akamwambia mama yake na Yesu.
tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli,
Amen. Hebu Joshua simama. Mfano mimi nambariki Joshua, alafu nasema hivi, tazama huyu Joshua amewekwa kwa ajili ya kuinuka na kuanguka wengi kwa wengi katika Tanzania. Endelea kusoma. Na kuwa nini?
na kuwa ishara itakayonenewa.
Na kuwa ishara itakayonenewa. Watu wanasema, hata kama ni Mungu, hamnaga Mungu wa hivyo, nini, maelezo ni mengi kuliko kawaida. Amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi katika Tanzania na kuwa ishara itakayonenewa. Unaweza ukarudi Joshua. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu popote utakapomuona amewekwa kwa ajili ya nini? Kuinuka na kuanguka kwa watu wengi na kuwa ishara itakayonenewa. Ukiona watu wanazungumza kwa habari ya mtumishi, wanatimiza lile neno aliyolisema nani? Simeoni wakati anambariki Yesu. Kina nani walianguka? Masadukayo walianguka, Mafarisayo walianguka, wanasheria wakaanguka, wakaanguka na watu wengi. Wayahudi asilimia kubwa walianguka. Unajua mpaka leo wenyewe wanamsubiri Masihi. Kwa nini wanamsubiri Masihi? Walifeli kuambatana naye, kwa sababu kulikuwa na gharama kwenye kuambatana naye. Amen. Angalia wanafunzi wa Yesu, tutoe mfano huo. Wanafunzi wa Yesu walivyoambatana na Yesu, ilifika kipindi wakamuuliza, tazama, sisi tumeacha vyote, tumeacha familia, tumeacha kila kitu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Amen.
Amen.
Kwa hiyo kumbe wanafunzi wa Yesu walipata gharama ya kuacha kila kitu, wakamfuata Yesu ambaye kwanza alikuwa haeleweki na Wayahudi, na ikafika kipindi watu wakapigwa marufuku, manake ukionekana wewe unamkubali huyo, unafukuzwa kwenye sinagogi, unakosa pa kuabudia. Wanafunzi walilipa gharama, na gharama haikuishia hapo. Mpaka alipokufa Yesu wakaanza kutafutwa mmoja baada ya mwingine, wanauliwa, gharama bado wanailipa. Na ndio maana Yesu akamwambia Petro, tazama sasa unaweza ukaenda huku na lakini utakapokuja kuwa mtu mzima, utakapokuja kuwa mzee, mtu mwingine atakufunga mikono yako na kukupeleka usikotaka. Anapewa gharama ya kumfata Yesu. Kumbuka hawa mitume walikuwa wanatakiwa majina yao yawe kama misingi kwenye Yerusalemu mpya. Sasa Yerusalemu mpya ni mji wa Mungu ambapo watakatifu watakaa. Kuna misingi 12. Ili hawa waweze kuwa misingi, lazima wafuate kule alikopita Yesu. Lazima wapite mle mle alimopita Yesu. Gharama za kuambatana. Nisomee kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 na mstari wa 41.
Kuambatana na mtumishi wa Mungu yeyote kuna gharama kubwa.
Neno la Bwana linasema, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii,
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii.
naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
Ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Mwishoni sana ndipo anapokuja kuipata hiyo thawabu. Ngoja tuangalie watu baadhi waliolipa gharama za kuambatana. Tuanze na Ibrahimu, baba wa imani. Ibrahimu alilipa gharama za kuambatana na Mungu wake. Kumbuka na familia huyo mtu, na hiyo familia ina maono. Unajua pia kuna watu pia wana maono ndani ya maono. Mwanzo 12 anzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abraham,
toka wewe katika nchi yako
toka wewe katika nchi yako. Ni neno zuri.
na jamaa zako
Utoke na kwa jamaa zako. Kumbuka wakati wa zamani sio kama sasa kuna simu, mnaweza mkaongea, mnapiga na video call. Hamna kitu kama hicho. Maanake ukitoka umetoka kwenu.
na jamaa zako na nyumba ya baba yako,
Utoke na kwenye nyumba ya baba yako.
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Ngoja nikwambie, Ibrahimu hata baba yake alipokufa hakurudi kwenda msibani. Hata mama yake na Ibrahimu alipofariki, Ibrahimu hakurudi. Can you imagine? Na mpaka wakati anazeeka Ibrahimu anamwambia na mtumwa wake kwamba usimrudishe mwanangu kwenye hiyo nchi. Mwanangu abaki hapa, wewe utamfuatia mke wake. Hampendi baba yake? Wakati Yesu anafundisha siku moja, mtu mmoja akapaza sauti akasema, Bwana, nitakufuata kokote unakokwenda. Akaanza kumpa condition za mtu anayetaka kumfuata. Mbweha wana mapango yao, ndege wana viota vyao, mwana wa Adamu hana sehemu ya kuweka ubavu wake. Maanake anamwambia hivi, unayetaka kumfuata hana makazi, ni homeless. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kifupi ni hana nyumba, hana kiwanja. Anaendaga kwenye mlima wa Mizeituni kwenda kuomba, sio wa kwake. Anaenda analala huko. Hivi mvua zikija walikuwa wanafanyaje? Wananyeshewa. Na ndio maana mpaka anafuatwa na watu siku tatu anawafundisha, yuko mlimani, maana mlimani huko ndo makazi menyewe. Sasa kumbuka kuna kina Petro wameacha familia zao. Unakumbuka kuna kipindi mpaka wakaenda kwenye familia ya Petro wakamkuta na mama yake, mama mkwe wake na Petro anaumwa, ana homa. Sasa hii familia sinamhitaji Petro. Ila Petro amechagua jambo moja la kuambatana na Yesu. Akalipa gharama. Mpaka wanakuja kufika hivi anakuta mkwe wake na mama mkwe na Petro anaumwa na homa, akaombewa akapona. Halafu hawa jamaa hawakai. Safari. Unafikiria jamii na hivi kasemaje? Hata kama ni utumishi huo umezidi, mbona wasije wakafanya kama wale wanani tu Mafarisayo wenyewe wana nani, wana familia zao. Ni utumishi gani huu? Utumishi umeonomo.
Kuna gharama walilipa kina Petro. Can you imagine kwamba umewakuta huko kwenye familia watu wanaumwa, maanake familia ilikuwa inaendelea. Petro ameachana na familia yake. Ngoja niulize. Mliwahi kusikia kwamba kuna bajeti zilikuwa zinapigwa kwenda kwenye familia zao? Kwanza bajeti yenyewe haiwatoshi kule kule kwenye mkutano, bajeti yenyewe haiwatoshi. Na ndio maana mpaka hata chakula kilikuwa kinapelea. Chakula kinapelea, inabidi kiombwe na chakula cha muujiza. Kina Petro walikubali kulipa gharama. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Lakini akubali kulipa gharama. Asipokubali kulipa gharama hawezi kuipata hiyo thawabu. Unaweza ukakaa msomaji wetu. Muulize jirani yako, unakubali kulipa gharama? Anasemaje? Kwenye kulipa gharama huwa inaanza kuwa ngumu kama safari haieleweki kule unakokwenda. Ikianza kueleweka, mfano kuna kipindi Yesu akawa na watu wengi wanamfuata, mambo yako vizuri, alipata wanafunzi wengi sana. Baadaye mambo yalivyokuja kwenda sauzi, mara anatafutwa, anataka kuuliwa, sijui na nini, ameshakamatwa. Walioelekea pale msalabani walikuwa ni wachache sana, wengine walishakimbia. Gharama za kuambatana. Nasikiliza, Mungu huwa hawezi kumwinua mtu kabisa kwa viwango vikubwa mpaka huyu mtu alipe gharama. Asipokubali kulipa gharama, hawezi, haiwezekani. Baada ya muda utashangaa Mungu alishanyamaza kuzungumza baadhi ya mambo. Gharama za kuambatana. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Ameenda Ibrahimu mpaka mnafika. Amefika kwenye ile nchi, akafika mpaka kwenye ile sehemu ambayo Mungu alikuwa anataka akae. Njaa ikatokea. Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu atoke aende kwenye ile nchi, Mungu akumwambia kwamba Ibrahimu, utakapofika kwenye ile nchi kutakuwa na njaa. Mungu huwa hayazungumzi yale mabaya yatakayokupata. Mwambie mwenzako gharama za kuambatana. Mwambie tena gharama za kuambatana.
Gharama za kuambatana.
Unaona, Ibrahimu akapoteza ndugu zake, mara hakurudi tena kwenye nyumba ya baba yake. Kule walikuwa na maeneo yao, maanake akapoteza na ulisi wake. Watu wa zamani walikuwa wanachimba na visima, kama wamechimba na kisima wakapata na maji, maana jangwani kisima ni ulisi, ni kitu cha ajabu sana. Maanake na kisima cha kwao wanapoteza, na kwenye ulisi hahesabiwi, maana ameondoka kwa kumaanisha kuondoka kabisa. Hivi baba mwalimu, uniruhusu niende kwanza nikamzike baba yangu. Aliambiwaje?
Acha wafu wazikane wao wenyewe.
Lilikuwa neno zuri. Kama sasa hivi si watu wanasema kwamba mtumishi hana hekima. Tahamia kwenye huduma nyingine. Kama huyu mtu anahamia kwenye huduma nyingine, ukakuta yule ndo baba yake wa kiroho, kula anapokwenda hana urithi wa kiroho, anapoteza urithi. Biblia inasema urithi mtu huwa anapata kwa baba yake. Mke mwema tu ndo anatoka kwa Bwana.
Baba wapo aina mbili. Kuna baba wa kimwili anaweza akakupa nyumba sijui na magari na manini na manini, akakuandika na jina lako kwenye mali zake. Huyo ni baba wa kimwili. Kuna baba wa kiroho anakupa urithi wa mambo ya rohoni. Unaona? Anakupa urithi wa mambo ya rohoni. Urithi mtu anapata kwa baba yake. Kwa hiyo kama mtu ikitokea hivi, Mungu ndiye aliyesema hivi kwamba wewe Efraimu, baba yako wa kiroho ni Joshua. Akaenda Efraimu, baada ya muda ikafika kipindi akachoka kuambatana na Joshua, akasema hivi, nibadilishe mazingira. Huyu Efraimu akabadilisha mazingira, akaenda kwa Lozi. Mbingu zinajua baba yake ni Joshua.
Yeshua.
Asipobarikiwa na Joshua, kuna level katika ulimwengu wa roho hawezi fika kabisa. Huduma ina ukoo. Unaonaje kwa mfano kina Petro wangejibagua kama watatu hivi wakasema kwamba huyu hatumuelewi huyu mwamba anavyoelekea, turudi kwa Yohana Mbatizaji. Unaona mambo yanavyokwenda? Twende kwa Yohana Mbatizaji, kwa sababu Yesu na Yohana Mbatizaji wameishi kipindi kimoja. Twende kwa Yohana Mbatizaji. Yesu ni mtumishi kwanza, mtumishi wa zamani. Huyu anaonekana hata huduma hajaijua vizuri. Turudi kwa Yohana Mbatizaji akatubariki. Nini kingetokea? Kwanza Yohana Mbatizaji hajapewa kazi ya kuinua wanafunzi. Yeye ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana. Maanake anatengeneza njia ya Bwana. Huyu sasa ndo amepewa kazi ya kuinua watu. Kwa hiyo kama angetokea labda mwanafunzi mmoja wapo hata ni Mathayo akakimbilia kwa Yohana Mbatizaji, asingekuwemo kwenye mitume. Ila kwa mara ya kwanza angeonekana amefaulu. Sawa? Amefaulu kwa sababu kwanza ameungana na mtu ambaye tayari ana jina kubwa kuliko Yesu kwa kipindi hicho. Maana amemtangulia kwenye huduma. Lakini baadaye alikuwa amepata hasara. Gharama za kuambatana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibrahimu akapoteza kila kitu ili aweze kuambatana na maono ya Mungu wake. Na hata kwenye nchi aliyoenda ikaanza njaa. Na ngoja nikwambie, Israeli sehemu kubwa ni jangwa. Mungu anampeleka kwenye nchi ambayo ni jangwa ili akambariki kwenye nchi hiyo hiyo. We Mungu amekwambia nini? Sikiliza sauti ya Mungu, usisikilize upepo unapovuma. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha, alilipa gharama ya kuambatana na Elia. Mnaelewa Elisha gharama aliyoilipa?
Ndio.
Elisha alilipa gharama gani?
Alipoteza uhuru wa kufanya mambo yake. Alikuwa ni mtumishi wa Eliya.
Unaweza ukaelezea Joshua.
Yaani kwa ambavyo mimi nilivyosoma Biblia nikaelewa. Yaani Elisha baada ya kuambatana na Eliya, jambo la kwanza ambalo liliondoka kwenye maisha yake ni uhuru wa kufanya mambo yake mwenyewe. Akawa anafanya mambo ya Eliya. Ndio maana Biblia inasema na Elisha alikuwa ni mtumishi wa Eliya. Maana yake huyu alimtumikia Eliya. Alikuwa ni mtumishi wa Eliya. Kuna mambo mengi alikuwa anafanya, mengi tu ambayo hakuweza hata kuyasikiliza.
Yesu akawaambia hivi wanafunzi wake kabla hatujafika huko kwa Elia. Nisomee kwanza Luka 14 mstari wa 27.
Biblia inasema mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaambiwa mambo ambayo wanatakiwa wayafanye. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake, msalaba sio kitu kizuri, akajikana na nafsi yake akamfuata, huyo hastahili kuwa mwanafunzi wake. Kwa hiyo wanafunzi wana msalaba. Msalaba ni mzito, msalaba unadondosha chini, msalaba unaelekea kwenda kupigwa kwa wewe kwenye huo msalaba. Anawaelezea namna huo wito wa kumfuata yeye ulivyo na gharama. Watu walimfuata, ila watu wenye akili hawakuweza, wenye akili za kidunia. Ngoja tuangalie Elisha alilipa gharama kubwa kuambatana na Eliya. Moja, Elisha aliacha maisha yake ya zamani na kujitoa kikamilifu katika huduma. Kumbuka huyu mtu alikuwa na familia, akaacha na familia. Aliacha kazi yake na maisha yake ya zamani. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 19 mpaka 21. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 19 mpaka 21. Aliacha kazi yake na maisha yake ya zamani. Elisha alikuwa mkulima alipokutana na Eliya. Alipoitwa aliacha ng'ombe na zana zake na kumfuata Eliya. Aliacha kila kitu.
Neno la Bwana linasema, basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima
Akamkuta Elisha mwana wa Shafati analima.
mwenye jozi za ng'ombe 12
Ana jozi za ng'ombe 12
mbele yake. Na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye,
Maanake Elisha alikuwa mpaka na wafanyakazi. Akapita karibu na yeye. Ehe.
akatupa vazi lake juu yake.
Aha. Alichukua vazi lake akalitupa juu ya Elisha, kumaanisha kwamba huyu anatakiwa kurithi ofisi yake.
Naye akawaacha ng'ombe.
Sasa Elisha akajua tafasiri alichokifanya nabii wa Mungu. Akawaacha ng'ombe.
Akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata.
Amen. Kwamba nipe ruhusa tu niwaage mara ya mwisho, alafu nakufuata. Maanake angenyimwa ruhusa hata hiyo, hata hilo asingelifanya. Ehe.
Enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akiacha kumfuata. Akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja,
Akawachinja wale ng'ombe. Maanake anaona hii kazi haitafanyika tena. Kuna kazi moja mbele yangu ya kumfuata Eliya.
akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia.
Akamfuata Eliya, akafanyeje? Alipomfuata Eliya akaenda akawekewa protocol kumsaidia. Alipomfuata Eliya ili akawe na jina, akamfuata Eliya akamhudumia. Na ndio maana mwishoni kuna wafalme wakawa wanataka unabii. Baadaye wakasema, je, hakuna nabii tena mazingira haya? Mtu mmoja akasema bado yupo Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa anamimina maji kwenye mikono ya Eliya. Wakasema mtu huyu ana neno la Mungu.
Kama alikuwa anamimina maji kwenye mikono ya Elia, maana yake anamnawisha Elia. Aliyekuwa akimnawisha Elia huyu, je, neno la Mungu liko juu yake? Wakamfuata. Kipindi hicho tena Elisha alishazeeka, ni mzee, anatabiria wafalme, ila imetokea wapi? Gharama kubwa. Nipe ruhusa nikamwage baba yangu mara hii tu na kufuata. Akamfuata, akaenda kumtumikia. Elisha alilipa gharama sio ndogo. Namba mbili, Elisha aliacha usalama wa maisha yake aliyowazoea. Unajua ukiwa na kipato chako sio usalama wa maisha yako. Alafu pia hakujua kwa undani maisha ambayo yangemsubiri, lakini alichagua kumfuata Elia kwa imani. Alikuwa hajui hata Elia huyu anaishije. Kwanza, kwa taarifa yako, Elia alikuwa hana makao. Nyinyi wasomaji wa Biblia, unaijua mifugo ya Elia ilikuwa ni nini? Nyumba yake ilikuwa sehemu gani? Eti nani?
Nyumba hamna baba.
Nyumba aliyokuwa amejenga, aliyokuwa amenunua.
Hamna baba. Ah.
Nilionaga kuna nabii mmoja Yeremia ndo aliambiwa kununua nyumba katika Israeli. Akaambiwa kununua nyumba, alafu baadaye wakaweka vitu mle ndani, baadaye akaambiwa ibomoe kwenye kona. Wapitishie pale vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumba ameinunua kwa gharama kubwa, alafu anaibomoa kwenye kona. Apitishie pale vitu na asirudi tena kwenye hiyo nyumba. Aondoke akiwa amefungwa kwenye macho na mikono yake imefungwa hivi, amebeba vitu vyake vyote vya ndani kichwani. Sasa kama huyu mtu vitu vyote vya ndani ana uwezo wa kubeba kichwani, maana yake hamna vitu vikubwa vya mbao. Ni tu vyombo vyombo tu tudogo na tumikeka. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anamfuata mtu ambaye hana makao. Na nafikiri kwa sababu Elia alikuwa anajulikana, alikuwa anaujua mchezo. Akajua hapa hizi ng'ombe ndio zitanifanya nikumbuke nyumbani. Akatengeneza sherehe kubwa, watu wakala, alafu akaondoka. Kumbuka miradi yako inakufanya unajisikia vizuri. Aha. Jambo la tatu, Elia alidumu pamoja na Elia. Elisha alidumu pamoja na Elia licha ya changamoto nyingi. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 6.
Biblia inasema Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Unaona, kwanza Elia alikuwa hana mpango wa kumbariki Elisha. Na hauwezi jua, ukikuta baba hataki kumbariki mtoto, usimjaji sana. Pengine amemfuata lakini yeye bado anaona bado kuna vigezo havijafikiwa. Alikuwa anamwambia kaa. Yeye anajibuje?
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli.
Aha. Kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Hebu tumpigie makofi huyo mzee, hata kama hata kama hatuko naye duniani. Huyu ni mwanafunzi sasa. Ngoja nikuulize, alipata nini cha kimwili kwa Elia? Alisapotiwa huduma yake?
Tunaitia kote. Basi.
Eti alisapotiwa huduma yake. Kuna watu wengine usipomnunulia spika anasema mimi wanisapoti. Wewe sikiliza, huyu hana roho ya kuambatana. Wala hata usihangaike naye. Mtu yeyote asiyekuwa na roho ya kuambatana, njia yake ni fupi, hamfiki mbali. Kumbuka Elia pia, Elia alikuwa na wanafunzi wengi ambao hawakuwa na roho ya kuambatana. Hawakufika popote. Maana waliwakuta Gilgali, wakaenda Betheli, walikuwepo wana wa manabii, wakaenda Yordani, walikuwepo wana wa manabii, kila mahali walikuwepo, ila hawakuwa na roho ya kuambatana. Ndio maana wanamwambia, unajua leo bwana wako, bwana wako, maanake wao sio wa kwao, ataondolewa kwako leo. Wameshaelewa kabisa kwamba Elia anapaa kwenda mbinguni, lakini wao sio wa kwao. Angalia yule ambaye ana roho ya kuambatana anasema, kama Mungu aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Mwingine anaweza kukuta, kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nazungumza naye sana, baadaye baba yake wa kiroho alipopata matatizo akamwacha, eti kwa sababu amefungwa. Huyu ni wa kufuta namba. Kama ana uwezo wa kumwacha baba yake wa kiroho alipofungwa, huyu sio rafiki. Hata mimi nikija nikapata matatizo, huyu anaweza kaniacha. Sasa mimi si rafiki tu, tunaomba pamoja tena naenda mpaka na kwenye mlima wa maombi aliyoununua. Huyu sio rafiki. Njia yetu imefunga, hatufiki mbali. Kwani Yesu alifungwa? Walimweka wakampiga na mijeredi na kila kitu. Kina Petro waliwekwa ndani. Kwa wale wanafunzi wengine wangemwacha Petro, wanasema hana hekima, anawajibuje wenye mamlaka hivyo. Hao sio ndugu zako. Ukiona mtu ana uwezo wa kumwacha kiongozi wake wa kiroho na namna hiyo, huyo sio rafiki yako. Subiri tu na atakuja kupiga tukio kubwa kuliko alilopiga kule. Maana yake ni master wa matukio. Ikabidi nijiondoe kwa huyo rafiki, nikafuta na namba. Nikasema kwa sababu baba yake amewekwa ndani. Tena shetani alivyo ajabu, wanakuwa anakamatwa yeye na mke wake ndani. Maana shetani ameshajua kwamba akimwacha mwanamke anaendesha maombi makubwa ya kitaifa. Sema hawa wananisumbua wote, ni ndani wote. Wakija kuna wanaachiwa kidogo siku mbili ndani. Sasa katika kipindi hicho watoto wake wa kiroho wengi wakaondoka. Sasa mmoja wapo na huyo rafiki yangu ambaye alikuwa ni rafiki kweli kweli. Nikasema huyu sio rafiki tena. Huyu mtu ambaye ana uwezo wa kumwacha baba yake wa kiroho anapopata matatizo, hata angekuwa na Yesu si angemwacha kipindi angekamatwa? Eh? Angetumia ujanja kwamba anawajibuje watu wenye mamlaka hiyo. Kwanza wangeshamwachia, angejitetea kwa Pilato. Huyu sio rafiki. Maanake huyu mtu hakwenda kwenda kuambatana, alienda kwenda kutafuta vitu. Alishavipata alivyovipata, alivyokuwa anavitafuta. Pengine alienda kwenda kutafuta kipawa cha kutabiri, alikipata. Pengine alienda kwenda kutafuta vimali na kajina kadogo, alikapata. Amen. Ila hakwenda kwenda kuambatana. Hebu isikie kauli ya mtu aliyeenda kwenda kuambatana. Rudia tena hapo.
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo
Kama Bwana aishivyo
na roho yako iishivyo,
na roho yako wewe iishivyo, roho yako wewe Elia inavyoishi,
sitakuacha.
sitakuacha. Endelea kusoma.
Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha.
Wana wa manabii tena hao walikuwa wanajifunza pia kutoka kwa Elisha, kwa Eliya. Wakatoka kwenda kuonana na Elisha, hawana shida na Eliya. Sio kama unanielewa? Maana wana connection zao. Kwanza hawana shida na Eliya kwa sababu Eliya mwenyewe hata nyumba hana. Atawapa nini cha kimwili? Ana mambo mengi tu ya kiroho lakini kimwili amenyima. Aha.
Wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo na
Bwana, unaliona hili neno? Je, unajua ya kuwa Bwana, maanake Mungu atamuondoa bwana wako. Yaani wewe unajidai, unajifanya fanya. Aha. Anamuondoa bwana wako leo,
asiwe mkubwa wako?
asiwe mkubwa wako.
Akasema, naam, najua, nyamazeni.
Makofi na vigelegele. Maanake walipomwangalia unakamwangalia, huyu Elisha mbona anaonekana kama mjinga mjinga? Anaelewa kweli na unabii huyu? Sisi tukisema can I prophesy tunaenda ndani. Wewe unaelewa lakini kwamba leo huyu mtu anakufa, anaondoka kwako? Ana huyu bwana wako. Bwana atamuondoa leo bwana wako, asiwe mkubwa wako. Sio mkubwa wao, wa kwake, wa Elisha. Kabisa, hebu nisomee mstari wa 9. Mwishoni kabisa huyu anakuja kupokea kitu kikubwa kuliko wao. Na baada ya kupokea kitu kikubwa kuliko wao, alipotoka kule wengine wakaja kumletea mizaha akawalarua kwa upako. Wakaogopa na kuogopa, wakasema, hey, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Amen.
Biblia inasema hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yako.
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, na
Hautalipata.
ukuniona hulipati.
Umeomba neno gumu. Omba neno lolote unalotaka nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Lakini unaona wale manabii, wale wana wa nabii wengine walivyokuwa wanasema, unajua kwamba leo Bwana atamuondoa bwana wako, bwana wako wewe, asiwe mkubwa wako. Kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nisomee kuanzia mstari wa 4. Wa 4 mpaka wa 6.
Biblia inasema Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Sitakuacha.
Nao wakafika Yeriko. Mstari wa 5. Basi wana
Sasa ngoja nikwambie, kuna watu wao wanasema hivi, unatakiwa uwe na hekima, ujue namna ya kuishi na watu ambao unawaongoza ili kusudi wasiondoke. Wewe wakuondoka aondoke. Angalia, Eliya hakutumia hekima ili aishi na Elisha. Ina maana Elisha alikuwa anajua anachokifuata kwa Eliya. Sio kama unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu akikupa watu wakakosa roho ya kuambatana, waache waende. Unaona, Eliya alikuwa hataki aendelee kumfuata.
Anamwambia wewe kaa hapa, mimi naelekea sehemu fulani, Bwana amenituma. Kumbe anataka kumtoroka. Elisha anasema kwanza ameshafunuliwa kwamba huyu anaondoka leo. Ana yeye kila mahali, ana yeye. Mwisho anaenda kwenda kuomba double portion na akaipata. Elia katika huduma yake alifanya miujiza mikubwa 7. Elisha akiwa hai akafanya miujiza mikubwa 13. Alafu kwa sababu ameomba double portion, mifupa yake ikaja ikafufua mtu, ukatimia muujiza wa 14. Elia alifunga mvua miaka 3.5. Kipindi cha Elisha, Elisha alifunga mvua miaka 7. Mpaka na wakoma wanaenda kwenda kufuata chakula. Hakukuwa na chakula. Mvua ilikuwa hainyeshi na hakukuwa na chakula. Ikafika kipindi mpaka mavi ya njiwa yanauzwa sokoni. Watu wanakoroga uji wanakunywa. Mazingira ni magumu. Watu mpaka wanakula nyama za watoto wao. Mpaka kile kipindi wakoma wanaenda kwenye kambi ya Washamu. Kilikuwa ni kipindi cha Elisha. Elisha anawaambia kesho majira kama haya unga utauzwa kwenye lango la Samaria. Yule kiongozi wa jeshi akacheka akasema hata Mungu akifungua madirisha mbinguni hilo jambo haliwezekani. Amwambia wewe kwa sababu umecheka utayaona kwa macho yako, lakini wewe hutakula. Kesho yake yeye ndo akateuliwa kusimamia watu ili kugawa chakula. Watu wana njaa ya miaka mingi wakamkanyaga wakamuua. Alilaaniwa jana na nabii. Kuambatana. Kwa hiyo katika utumishi huwa kuna watu wengine wanakuja kutafuta mkate. Amen. Maanake anakuja kutafuta kile kitu cha thamani ulicho nacho, kipawa. Ulielewa hilo Joshua? Kuna watu watakuja kutafuta aelewe kufundisha. Akishaelewa kufundisha ametosha, anaondoka. Lakini kuna watu Mungu atawatuma wakiwa na maelekezo ya kuambatana. Japokuwa huyo huyo mwenye maelekezo ya kuambatana anaweza akafeli kama walivyofeli wale wana wa nabii. Na walikuwa wengi kila mji wakafeli, mmoja akafaulu. Hii inatufundisha nini? Kwenye mambo ya rohoni usiangalie watu, angalia wewe, Mungu amekwambia nini juu ya huyo mtu. Kuambatana, gharama za kuambatana. Tumeangalia Ibrahimu, muda hautoshi, tungeweza kuangalia watu wengi. Yusufu alilipa gharama kubwa kuambatana na Mungu wake. Angalia alipofika kwenye nchi ya Misri akapata na chance ya kutenda dhambi ili aishi maisha mazuri. Unaona kama angetenda dhambi na mke wa Potifa, angeishi vizuri kwenye nyumba ya Potifa. Lakini akaamua kulipa gharama mpaka akaenda mpaka gerezani ili asimtende Mungu dhambi. Mwisho Mungu naye akamlipa. Huwa kuna oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Gharama za kuambatana. Kuna mtu mmoja anaitwa Yonathani, mtoto wa Sauli. Yeye aliambatana na Daudi, alilipa gharama. Ikafika kipindi akachukiwa na baba yake, mpaka baba yake akawa anataka kumuua kwa sababu ya agano aliloingia na Daudi. Maana baba anataka kumuua Daudi ili mwanaye alisi kwenye kiti. Alafu mtoto naye amejua kwamba Mungu atamfanya Daudi awe mtu mzima, mtu mkubwa, akaweka agano na Daudi.
Akachagua kuambatana na Daudi. Ikafika kipindi mpaka akawa anampelekea Daudi siri za baba yake mzazi. Kumbuka baba yake mzazi anampigania yeye ili baadaye aje aliishi kwenye kiti cha ufalme. Maana Daudi ameshatawazwa kuwa mfalme. Maana Daudi akiwa mfalme, huyu hatakuwa mfalme. Kuna gharama kwenye kuambatana. Na mwisho hata walipokuja kuuliwa uzao wa Sauli mtoto wa Yonathani, Daudi ilibidi amwache na amweke ikulu kwa sababu ya baba yake. Gharama za kuambatana. Yoshua aliambatana na Musa na mpaka mwisho wanakuja. Nafikiri tusome mstari huu wa mwisho. Yoshua aliambatana na Musa. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34. Kumbukumbu la Torati. Tusome mstari huu wa mwisho. Soma mstari wa 8, mwingine afungue Yoshua 1 mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, wana wa Israeli wakamwombolezea Musa katika uwanda wa Moabu
Musa amekufa sasa, amekuwa mzee akaondoka.
siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha.
Soma mstari wa 9.
Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake.
Aya, fungua Yoshua 1:1.
Neno la Bwana linasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana,
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana.
Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni
Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni
mtumishi wa Musa akasema,
mtumishi wa Musa. Mmeliona hilo neno mtumishi wa nani? Mbona kama sio title nzuri. Nyinyi mmeielewa? Kumbe kuna mtumishi wa Musa tena. Hebu rudia hapo, sijapaelewa vizuri. Yoshua 1:1.
ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa.
Mtumishi wa Musa. Maanake Yoshua alikuwa na roho ya kuambatana. Alikubali kulipa gharama. Ameambatana na Musa mpaka mwisho. Na kwa sababu ameambatana na Musa mpaka mwisho akawa mwaminifu. Yeye peke yake na Kalebu ndio hawa watu ambao waliiona Misri wakaiona na wakaingia na Kanaani. Wawili. Na Musa hakuingia. Wale wengine wote walikuwa ni watoto wao. Wale watu wazima waliotoka Misri hawakuingia Kanaani, wote walifia jangwani. Wakaingia watoto wao na hawa watu wawili, Yoshua na Kalebu. Na Mungu alikuja akasema, kwa sababu Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua Kalebu amekuwa na roho nyingine. Kumbe hawa watu wana roho nyingine. Ukiona mtu anakubali kuambatana, hana roho hii ya kawaida ya kibinadamu. Roho ya kawaida ya kibinadamu inataka cheo na mamlaka na sifa. Aya, kuna sifa gani kwenye kuitwa mtumishi wa mtu? Eti Mnaona hapa shule za kinabii zinaanza tena wiki ijayo.
Amen.
Mungu amenipa mandate ya kufundisha watumishi tu ili kuwaandaa kwa ajili ya kazi ya Mungu ya mahali hapa. Mahali popote Mungu akiruhusu ongezeko, kama wale watu hawajakaa vizuri, lile ongezeko linakuwa shida kwenu. Lazima lile ongezeko likute watu wakiwa sawa. Ukikuta watu wakiwa sawa, kila mmoja atashika zamu yake. Mwenye kuongoza wamama ataongoza wamama, hata lalamika kwa sababu amekuwa kiroho. Mwenye kuongoza vijana ataongoza vijana. Mwenye kufundisha watumishi atafundisha. Mtu mmoja hawezi kuongoza, hawezi kumaliza kazi ya uongozi ya kanisa. Na ndio maana hata Musa aliambiwa achague wazee 70. Kazi ya Mungu inavyoanza kuwa kubwa, lazima uwe na timu. Sasa hivi tunatengeneza timu itakayokuja kutengeneza watu wengine nyakati hizo ambapo sisi hatutakuwepo mazingira haya. Amen. Na Mungu atupe nafasi, kwa sababu naona nyakati zinakaribia. Tusipokuwa makini, hii jambo hili linakuja kutupata ndani ya muda mfupi. Utashangaa maongezeko yameanza, alafu hakuna watendakazi. Unajua kutumia watu wachanga ni kazi kubwa. Unaweza akatuma mtu kwenda kuhubiri akagoma njiani. Kwa sababu unajua hivi akigoma anamkomesha mchungaji. Ni mchanga, haelewi chochote. Wanaweza wakaenda watu hata kwenye zoni, wakaenda wakatukanana huko kwenye zoni. Yaani wale watumishi uliowatuma. Au wanaanza kushindana, wanaombeana na vibaya. Tuko hapa unajifunza ili uje ufundishe wengine. Maongezeko yanapokuja uwe tayari. Yoshua alijifunza kwa Musa kwa muda wa miaka 40. Hata Musa alipoenda mlimani kwenda kufunga alienda na Yoshua. Sasa kama ni sasa hivi, mfano mtu amesema kaa mahali hapa, mimi naenda pale nikaombe. So rahisi. Hawakwenda na chakula ujue. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 10. Kumbuka Yoshua ni mtu mzima, ameacha familia na watoto kule. Kama sasa hivi anaweza akaenda hapo. Mtumishi, mtumishi, kwani maombi haya yanaishia lini? Akasubiri mpaka siku ya 40. Na wametoka hapo siku ya 40, si hata walienda kufungua kwa sababu walikuta mazingira kule wanaabudu ng'ombe. Wanaabudu ndama wa dhahabu. Mambo yakaanza mpaka Mungu akaua watu 20,000. Kulikuwa na kufungua kweli hapo? Aya, yameisha hayo mambo, inabidi warudi mlimani. Kwa hiyo hapa zinajumlishwa siku karibia 80. Sasa ni rahisi yule aliyesema naenda pale kwenda kuongea na Mungu, na huyu anayebaki hapa. Mimi naona huyu anayebaki hapa ndio yuko serious zaidi. Kwa sababu anayebaki hapa ni rahisi kukata tamaa na kurudi. Sema kwamba kama ni maombi yanaendelea sana, mimi ngoja nikaangalie kwanza kule, nikaangalie familia afu nitarudi mtumishi. Huyu ameamua kuambatana mara moja. Yaani amesema neno moja, kama Mungu aishivyo na roho yako iishivyo, siondoki hapa. Sasa kwa mazingira hayo, huyu si anastahili kuachiwa kila kitu? Na ndio maana hata sasa ilipofika stage kwamba Mungu anamuinua sasa Yoshua, hakuruhusu mtu yeyote azungumze jambo lolote kinyume na Yoshua, anauliwa pale pale. Kwa sababu mtu amelipa gharama, amelipa gharama, haikuwa rahisi. Kwenye uongozi wa Yoshua hoja yoyote ilikuwa inajibiwa kwa kuuliwa.
Na Mungu alikuwa active, hujawahi kuona. Na malaika mpaka wakawa wanawatokea live. Ndio ikafika kipindi Biblia inasema akasimamisha jua. Na maandiko anasema ikawa siku hiyo Mungu kusikia sauti ya mwanadamu. Hey! Mungu akufanye hivyo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Na wewe akupe neema siku moja Mungu asikie sauti yako, badilishe majira na nyakati katika dunia hii.
Amen.
Jua likasimama masaa mengi, ikawa siku hiyo Mungu akasikia sauti ya mwanadamu. Nasikiliza, siku hiyo Mungu anapigana mwenyewe live, mawe yanatoka mbinguni yanaua watu. Hasa hata kama ni jeshi mnapigana nalo na mawe yanashuka yale pale, si ni kuwamaliza tu. Yoshua alipigana na nchi tano siku hiyo, akawakamata na wafalme watano wote zenye majeshi makubwa kuliko yeye. Kwa nini? Mkono wa Mungu ulikuwa unapigana pamoja na yeye. Na walivyoona kwamba inataka kwenda kuwa jioni sasa, ili tusiwaue hao, ikifika usiku hao watajificha. Jua simama. Biblia inasema ikawa siku hiyo Mungu kusikia sauti ya mwanadamu. Sio alifunga na kuomba kuliambia jua lisimame. Kuna vigezo alikuwa navyo ambavyo mwanadamu mwingine hana. Haleluya. Na baba yangu mmoja, wakati naingia kwenye huduma ya baba yangu wa kiroho, sasa yeye alikuwa anatufundisha prophetic school. Mimi sinajua sasa kwa sababu wote ni watoto kwenye ile, wote ni watoto wa baba, nikawa namuita tu man of God. Bwana akaniambia ukirudia tena na kukataa. Mwite father. Na nikaambiwa hivi, ukiwa unaongea naye usiongee naye ukiwa umesimama. Na kukataa. Nikaambiwa kwa sababu gani Bwana amemheshimu mno yule mtu? Amemtumikia baba yake wa kiroho maisha yake yote, amesahau vitu vyake vyote. Lakini pia vitu vyake vyote anavyovipata yeye huwa anatoa 90% kwa ajili ya mbegu kwenye huduma ya baba yake wa kiroho. Wenzake wametoka wameenda wamefungua huduma zikawa yakawa makanisa makubwa. Yeye anatumikia maono ya baba yake wa kiroho. Amesaidia kanisa likafika nchi 35. Hana nyumba, hana gari. Alioanza nao wengine wanataka mpaka na kununua ndege. Wanamuona kama mdogo. Amefunga na kuomba kwa ajili ya huduma ya baba yake wa kiroho ili iende siku 40 bila kula wala kunywa mara sita. Bwana akaniambia hivi, siku zinazokuja huyu mtu yeyote atakayezungumza neno baya kinyume na yeye haingii mbinguni na anafutiwa kabisa mambo yake yote. Anaambiwa hakuna mwanadamu anayeweza kalipa gharama ya namna hii. Huyu mtu ameheshimiwa mbinguni. Atakayemheshimu Mungu anamheshimu, atakayemdharau anahesabiwa kuwa si kitu. Na nikaambiwa hivi, atakapokuja kuondoka huyo mzee, baadaye huyu akakabidhiwa kijiti, kuna watu watainuka. Bwana akaniambia, Bwana akasema nitawakataa wao na vizazi vyao, na walio wengi nitawaua. Sasa nikawaza, huyu mtu wa namna hii tunaongea kwenye simu kila siku. Nikiongea naye kwenye simu kila siku nitajizoea, nitamzoea, nitakuwa na mazoea naye. Huyu mtu niweke mipaka. Tukiwa tunaongea kwenye simu kila siku, mwishowe nitamfanya kuwa rafiki. Nikimfanya kuwa rafiki kwa sababu ya level aliyofikia yeye kwenye ufalme wa Mungu, Kuna siku mimi nitaumia. Yeye ameyatoa maisha yake, na yeye huwa anafanya hivi. Kama baba yake wa kiroho anasafiri, labda anaelekea Afrika Kusini, anatangulia, anaenda anaandaa hoteli. Hamuombi hela kwamba hela iko wapi, hapana. Anaandaa hoteli, anaandaa nguo atakazovaa, anaandaa usafiri, anaandaa na chakula. Huyu anakuja na wageni, na anaweza asipangwe hata kuhubiri, ukafikiri kwamba labda hajui kuhubiri. Ni mtu wa ajabu sana. Yeye huwa anaongea kama anakujaribishia tu. Kuna kipindi akawa ananiambia tu, the angel of the Lord will visit you tomorrow, this week. Malaika wa Bwana atakutembelea wiki hii. I say. Yule malaika alikuja kweli. Tena malaika alinikuta nikiwa sijasinzia, nimekaa nipo nimelala, nimejilaza kitandani hivi, nikiwa natafakari, nikiwa yani siko kwenye maombi. Ghafla naona mtu amesimama hapo, anadumu kama la lita 5 la mafuta. Akanimiminia pale kitandani, nikaanza kushangaa. Akachukua moto akaniwasha. Nikaanza kuungua mwili mzima. Mwili mpaka naona vidonda, naungua mwili mzima. Yaani mwili ukaugua, nikawa na homa kali. Nikajaribu kujilazimisha. Kuja kufika jioni nikampigia. Nikamwambia kwamba malaika anarudi tena. Tumemaliza kuongea naye. Dakika 5 ni nyingi. Huyu hapa malaika tena. Temu hii ana madumu mawili ya mafuta. Nikajua leo nimeisha na kuisha. Nikamiminiwa mwili mzima. Akachukua moto akaniwasha. Kuhema ikawa changamoto, kusimama hakuna, nguo ukivaa hivi unasikia ni unaungu, ni kama unatoneshwa kidonda. Mimi nakuombea hiyo hali kupata. Kwa maana kukuelezea sio rahisi. Nilimpigia ninalia, akaniambia that is the angel of evangelism. Ni malaika wa uinjilisti. Alikuwa amekuja kukupa upako wa uinjilisti wa kuhubiri makutano ili usizulike unapohubiri kwenye makutano makubwa. Kweli kipindi cha zamani ilikuwaga unaweza ukakaa mahali ukiwa unahubiri unakuwa unasikia kukiwa na nguvu za giza, unasikia kama zinataka kukugusa. Ulishakusikia hicho kitu? Ni kama unasikia, yani kama unapigwa vita. Toka kipindi hicho sionagi vita yoyote mimi nikiingia kwenye mkutano. Ila akijichanganya kuileta huyo anayeileta hiyo vita, utaona tu anapiga kelele. Nikaa sioni vita. Kipindi cha nyuma unaweza ukashangaa kama kifua kinataka kubana, unataka kupanda madhabahuni, kama sijui unasikia nini, kama ni sioni vita tena. Bado huyo mtu pamoja na hayo maombi yote huwa ananena kwa lugha masaa 10 kila siku. Mara nyingine anaweza akafika anataka kuwafundisha, hata sauti haitoki. Haitoki vizuri. Anazungumza na nyinyi kidogo tu, anawaambia mimi jamani naondoka naenda kwenye maombi. Ndio muumini wa kwanza wa baba wa kiroho ambaye anamfuata mpaka leo. Muumini wa kwanza wakiwa shule ya msingi. Manake yule hakwenda kwenye ile huduma kutafuta kipawa, si mtu wa mikate. Kuna watu walimfuata Yesu kwa sababu waliona mikate, si ndio? Akawaambia nyinyi hamkunifuata kwa sababu nyinyi hamkunifuata kwa ajili ya kutaka mambo ya Mungu. Mmenifuata kwa sababu mlikula ile mikate.
Waliomfuata kwa sababu ya mikate hakufika nao popote, lakini kuna watu waliamua kuambatana naye. Leo nilikuwa nakuonesha hivi, kuambatana kuna gharama, utapoteza vitu vyako, utapoteza heshima. Angalia Yoshua, badala ya kuitwa mtumishi wa Mungu anaitwa mtumishi wa Musa. Kwa wanadamu sio hadhi, si ndio? Kila mtu anataka awe na hadhi yake mwenyewe, awe mtu mkubwa, awe na baraza lake. Sikiliza nikwambie, naomba tusimame tu. Kwa nini yule mtu amefikia stage ya kusema hivi, akimwamuru malaika aje akutembelea na kutembelea malaika kimwili? Yaani unamuona kama hivi mnavyozungumza hivi. Mbingu zimemheshimu. Huwa kuna kiwango cha kuheshimiwa na mbingu. Kiwango hiki hakitokani na maombi. Kiwango hiki unapimwa kwanza moyo wako wewe. Mwingine anaweza akasema mimi ni mtii sana kwa Mungu. Huwezi kuwa mtii kwa Mungu kama wewe sio mtii kwa wanadamu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.